Maana pesa umepewa labda, lakini unashangaa inaisha na hujui inaishaje ishaje, lakini inaisha. Je, mtaji ni chanzo cha biashara kustawi au ni akili ya mtu? Saa zingine ni akili ya mtu, saa zingine biashara, au saa zingine ni vitu vyote viwili. Kila mtu analia sasa hivi mtaji, mtaji, sina mtaji, sina mtaji. Ukimpa mtaji unakwambia 70% ya biashara hufungwa ndani ya mwaka. Sasa ni akili au ni Kabisa.
Startup inakuwa start down.
Ding, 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 ding. This business is shutting down.
7 dakika itimie saa 1 kamili itakujia jicho la nje hapa, ila wakati hapo unasubiria, of course umetutumia message zako au maoni yako kuhusiana na hivi vitu vya ndani ya leo. Utamsikia mdau mwingine hapo, ila kwanza kwa messages, mtaji ni akili ya mtu, ni akili ya mtu tu. Anaitwa Kevin wa Mbezi.
Hamna kwa mfano. Unajua usitaje tu, saa zingine vizuri kutaja au fafanua kwa nini umesema hivyo.
Changanua. Akili ya mtu na kiasi cha mtaji haviachani katika kukuza biashara. Huyu ni Vero.
Au vitu vyote viwili, sio?
Yeah. Alafu Musa kutoka Chalinze, kuwa na mtaji wa milioni 10 sio ndo kufanikiwa. Unaweza ukawa na mtaji mdogo hata wa 200,000 na ukafanikiwa. Kwa hiyo huyo anasema ni akili zaidi.
Unakumbuka? True. Unakumbuka ile mtu alisema aliwekeza milioni 10, alitaka kufungua biashara gani ile? Ikaanza kufeli pole pole, ilikuwa kuku. Unakumbuka? Akafeli mtu wa Zanzibar, akaingia hajui kuhusu hii biashara.
Ah, jana.
Akaanza kufeli, kafeli, kafeli, kabakia sio kuku wangapi kati ya kuku elfu ngapi, kabakia na wachache sana.
Nakumbuka aliongea jana.
Lakini baadaye alianza kuelewa, kapata elimu, karudi kwenye biashara na anaanza kufanikiwa sasa hivi. Lakini mpaka alivyomla kwanza.
Alipigwa kwanza.
Alienda kichwa. Umeingia kwenye biashara kichwa kichwa. Unahisi kwamba kama huyu anafanikiwa na huyu anafanikiwa na kuna mahitaji, basi kwani kufuga kuku ni nini? Si rahisi tu.
Akajua ajui. Hello my sister, hi. Nadhani kwa uelewa wangu mdogo nilionao kidogo, japo si mtaalam sana wa biashara, hivi vitu vyote viwili vinategemeana na vina ushirikiano. Kama chai bila sukari tu haiwezi kuwa chai. Japo kuna vitu viwili lazima kuvijua. Wapo walioanza na kamtaji kadogo na wakakuza mtaji wakafikia malengo makubwa na biashara ikawa kubwa, na wapo walioanza na mtaji mkubwa wakapiga chini bila kufika popote pale. Japo ieleweke kuwa hivi vitu vyote viwili vinategemeana. Huwezi kwenda fungua biashara soko kubwa kama Kariakoo ukachukua frame wakati mtaji wako mdogo hata milioni 1 haifiki. Hapo utakuwa unachekesha mpendwa.
Na hutapewa kabisa. Kwanza hizo frame zinatafutwa kwa udi na uvumba. Hizo frame kwanza gharama yake bado hujalipa, sio vishoka sio nani na nani ambaye atakuunganisha. And then hiyo ni duka tu peke yake, hujai outfit au refit kwamba mule ndani kama unauza nguo, kuweka vizuri rangi, hujafunga AC sio na nini nini, vitu vyote, alarm, kamera, hujafunga milango, sio, yani kuna vitu vingi vya kufanya. Hapo bado hujaweka stock. Bado hela za kuzungusha pesa, au sio? Hela za kuzungusha mtaji wenyewe huna.
Biashara yenyewe sasa.
Sasa hata kama ni milioni 1, unakuwa yule jamaa anafungua chips yule. Akajua
Yule wa milioni, alisema milioni 5?
Msasani Msita.
Milioni 6. Hussein ali, yeah.
Ule mtaa wa Msasani ule, Kimweri Avenue.
Hapo.
Bwana mimi nitauza sana chips hii. Mbona alikuwa za uso?
Hapo pale ni Namanga. Sababu ni huku mwanzoni mwanzoni.
Nakwambia. Sio alikuwa anaona watu wengine wengi nafungua.
Si ndio? Si pale zipo nyingi.
Alafu ngombe, sasa utamuulizaje mwenyewe ambaye anafanya biashara? Ndio, uulize huko huko, fanya biashara huko huko, angalia mwenendo. Lakini mtu, mimi nitafanya mwenyewe. Haya, akafanya kaliwa.
Yakamkuta. Huyu hapa mdau mwingine.
Kuna watu ambao wanaanza na biashara yani kwa mtaji mdogo sana, ambao yani wewe mwenyewe akija kukuhadisia kwamba hapa mimi nilianza na 100,000, lakini ukija kupiga tathmini tayari unakuta milioni 3. Ina maana mimi sana naweza nikaamini kwenye akili, kwa sababu akili ndio inayoendesha kila kitu pale, kwa sababu inawezekana ukawa.